Oh, habari habari ndugu wasikilizaji na watazamaji na fans wa Swahili Nation, Swahilitotheworld. Natumai wote mnaendelea vizuri. Kwanza kabisa niseme heri ya mwaka mpya. Niwatakie mwaka mpya mwema 2020, maisha mema na neema nyingi za Mungu ziwajalie na ziwafanikishe. Kwa muda mwingine tena Swahili Nation tumerudi kwa habari mbalimbali ambazo zimefika hivi si punde, na nitakuletea listi 10 tofauti ya video ambazo zimetazamwa sana YouTube, na hizi ni African song ambazo zimetazamwa sana YouTube. Listi hii inasema kwamba most viewed African songs on YouTube 2019, na listi hii nimeipata kutoka kwa timeline ya Diamond Platnumz, lakini si hivyo tu, ni listi ambayo inapatikana pia kwa YouTube, kama ukisearch unaweza ukapata. Kwa hiyo nitakutajia listi ya nyimbo 10 ambazo zimetazamwa sana on YouTube in 2019. Na labda niseme tu Tanzania imefanya vizuri sana katika listi hii. Tanzania imefanya vizuri na inaonyesha ni kwa kiasi gani mziki wa Tanzania ambao unatumia pia lugha ya Kiswahili unakuwa na unaendelea kupiga hatua katika nchi mbalimbali za Afrika na hata kwa dunia pia. Na katika listi hii nitaanza kuanzia namba 10 mpaka namba ya kwanza. Namba 10, Bwana Burna Boy amepata kwa nyimbo yake ambayo inaitwa Anybody ambayo imefikisha viewers 17 million. Hiyo ni namba 10. Na namba 9 imeshikwa na kijana wetu mchapakazi kabisa Diamond Platnumz na wimbo wake The One ambayo umetazamwa milioni 18. It has 18 million viewers. Na nyimbo ya 8 ni ya Innoss'B ya Yope, Real Yope ambayo imeshika pia nafasi ya 8 na ina viewers milioni 18. Na nyimbo ya 7 imeshikwa na Wizkid inaitwa Joro ambayo imefikisha viewers milioni 20, 20 million viewers. Na nyimbo ya 6 ni Burna Boy featuring Zlatan ambayo inaitwa Killing Them imefikisha milioni 22. Nyimbo ya 5 ni Rayvanny featuring Diamond Platnumz imefikisha milioni 35 viewers on YouTube. Hii ni nyimbo ya 5. Mpaka sasa ndugu zangu wa Tanzania, tumepata Watanzania wawili ambao wamekamata nafasi ya 9 na pia nafasi ya 5. Nyimbo ya 4 ni Davido featuring Chris Brown ambayo inaitwa Blow My Mind imefikisha milioni 36. Na nyimbo ya 4 pia ni okay, nyimbo ya 3 ni nyimbo ya Rude Boy ambayo inaitwa Reason With Me imefikisha milioni 40. Sasa hapa ndipo mziki wake unapokuja, kwa sababu nyimbo ya pili imekamatwa na Mr Diamond Platnumz featuring Fally Ipupa, Inama, imefikisha milioni 43, 43 viewers million. Na nyimbo ya kwanza kabisa ni Innoss'B featuring Diamond Platnumz, again nakuta Mtanzania pale, Yope Remix ambayo imefikisha milioni 50, na hii ni ndani ya miezi 3 tu imefikisha milioni 50. Kwa hiyo ukitazama listi hii niseme tu kabisa hongera sana Tanzania, hongera sana kwa ndugu yetu Diamond Platnumz. Naona nyimbo zake, jina lake limetokea hapa mara nne. Lakini pia hongera sana kwa ndugu yetu Rayvanny, lakini pia hongera sana kwa ndugu zetu wengine kutoka pale Congo, Innoss'B, kwa sababu nao wa Congo wanaongea Kiswahili kidogo. Kwa hiyo hongera sana na kwa wasanii wengine ambao wametokea kwenye listi hii. Niseme tu kwamba Tanzania tunaendelea kujivunia kuona kwamba mziki wa Tanzania unapiga hatua mbalimbali na kuona kwamba katika hii list ya nyimbo 10, nyimbo nne tunawaona Watanzania hapa wanatokea.
Hili si jambo dogo. Miaka iliyopita hatukuweza kuwepo kwenye listi kama hii, lakini sasa hivi unakuta kwamba mziki wa Tanzania unakuwa na majina ya Kitanzania yanakuwepo hapa kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo hongera sana kwa wasanii wote ambao wanawakilisha Swahili. Ni kweli kabisa Swahili to the world, na hongera sana kwao. Labda niseme kwamba watu wote tuendelee kutambulisha mziki wetu, tuendelee kutambulisha utamaduni wetu, na tuendelee kujivunia lugha yetu kubwa kabisa, lugha ya Swahili. Swahili Nation, Swahili to the world. Thank you so much for joining me today. Happy New Year and have a bless. God bless. Until next time, peace out.